Tazameni mikarafuu inayotupa riziki hiyo, maana rehema ya Mwenyezi Mungu kubwa sana inateremkia humo. Kusini kote tumepita leo mikarafuu. Akikwambia mtu kama mkarafuu ulichuma karafuu miezi 3 au 4 imepita, huwezi kukubali hata kidogo. Na wenyewe watu wa Pemba mmeona mikarafuu imechipua upya, majani mapya, kila kitu kipya, maana hamna nakawa, imo rehema tupu.
Wakuu wa mapinduzi
Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar ZSTC limeanzishwa mwaka 1998 kwa sheria ya mashirika ya umma ya namba 1 ya mwaka 1966 kupitia tangazo la kisheria Legal Notice lililoanzishwa kuchukua nafasi ya kutekeleza majukumu yaliyokuwa ya Jumuiya ya Wazalishaji Karafuu Zanzibar, Clove Growers Association CGA. Kwa mujibu wa sheria ya Shirika ya Biashara ya Taifa Zanzibar namba 11 ya mwaka 2011, kazi ya shirika la ZSTC ni kushughulikia maendeleo ya sekta ya zao la karafuu, kununua na kuuza karafuu na mazao mengine ya kilimo. Aidha, shirika lina dhima ya kukusanya, kuchambua, kusambaza habari na utaalamu juu ya zao la karafuu, kutunza taarifa na takwimu zinazohusiana na karafuu na mazao mengine ya kilimo, kuweka bei za ununuzi wa karafuu pamoja na mazao mengine ya kilimo kutoka kwa wakulima na ubora wa karafuu. Katika kuadhimisha miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964, makala hii itaangalia maendeleo na mafanikio ya Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar ZSTC katika sekta ya zao la karafuu na biashara. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatambua umuhimu wa zao la karafuu kuwa ni zao kuu la biashara na uchumi, lakini pia ni chanzo cha kujiingizia fedha za kigeni na ukuaji wa pato la taifa GDP na ustawi wa maisha ya wananchi wa Zanzibar. Aidha, serikali imekuwa ikifanya juhudi kubwa za kuimarisha uzalishaji wa zao la karafuu kwa maslahi ya wakulima, wananchi na taifa kwa ujumla.
Sasa hii kwanza kuwashukuru sana na kuwapongeza kwa dhati wakulima wa karafuu. Nataka mtambue kwamba zao la karafuu kwetu sisi serikali ya Zanzibar ni zao la mkakati, ni zao ambalo linatuokoa sana. Na hapa nataka niseme hivi, mwaka huu kutokana na uhaba wa dola, kama isingekuwa karafuu hizi kuziuza kupata dola, basi hata chakula nchini hapa ingekuwa matatizo makubwa. Kwa hivyo tunakushukuru.
Kama shirika tunasema kwamba karafuu kama kilimo kimeleta mabadiliko na mapinduzi makubwa kwa wananchi wa Zanzibar, ambapo ikiwa kwa serikali ni ina direct source ya foreign currency, kwamba inaingiza fedha za kigeni moja kwa moja kwa nchi. Na kama tukichukua reference ya miaka 4 iliyopita toka 2020 mpaka 2024, kama serikali au kama shirika imeshaingiza dola milioni 85,345,639.89 kwa mauzo ya karafuu nje ya nchi, ambapo zilikuwa kwa miaka minne hiyo ambapo tumeuza tani 15,730.71. Lakini tukiangalia ndani ya hii miaka minne kulikuwa kuna variation ya kupanda na kushuka kwa mauzo ya karafuu, na hii ni kawaida kwa zao la karafuu kwa sababu sio mara yote tunapata ile wanaita vuno kubwa au kwa Kiingereza tunaita bumper harvest. Kwa mfano tukiangalia mwaka 2020 tulipata tu tani 208, lakini kwenye miaka hii minne mwaka 2021 tulipata tani 7,250, lakini ikawa inapanda na kushuka. Mwaka uliofuatia 2022 tukapata tani 4,681, mwaka 2023 tulipata tani 2,665.
Kwa hiyo karafuu ina trendi hiyo kwenye mavuno yake kama bidhaa nyingine za kilimo ya kupanda na kushuka.
Kwa kutambua umuhimu wa zao la karafuu kuwa ni uchumi wa Zanzibar, serikali za awamu zote zimekuwa zikizingatia zaidi suala la bei ya karafuu kwa wakulima kulingana na bei katika soko la nje. Kwa mfano, serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi imefanya mabadiliko ya bei ya karafuu katika vipindi viwili tofauti, ambapo bei ya awali ilikuwa ni shilingi 14,000 kwa kilo karafuu ya daraja la kwanza, shilingi 12,000 kwa kilo daraja la pili, shilingi 10,000 kwa kilo daraja la tatu na mpeta shilingi 5,000 kwa kilo. Kwa mwaka wa fedha 2021/2022, baada ya serikali ya awamu ya 8 kuingia madarakani, serikali iliongeza bei ya karafuu na kumlipa mkulima shilingi 15,000 kwa karafuu za daraja la kwanza, shilingi 13,500 kwa karafuu ya daraja la pili na shilingi 12,500 kwa karafuu la daraja la tatu.
Sema kweli ufanisi umekuwa mkubwa zaidi, kwa sababu utakuta ongezeko la kutoa miche limekuwa kubwa. Kwa mfano mwaka jana tumetoa miche sisi kama sisi tumetoa miche 15,760 ambayo kwa kukisia gharama yake inakuja 15,760,000. Lakini mbali ya hapo tumewawezesha Wizara ya Kilimo na vitalu binafsi kuwapatia neti, mabotea na polythene bags. Tukija kwa upande wa Jeshi la Magereza pia tumewawezesha kwa kuwapatia huduma ya miche, huduma ya visima, na tuna mpango wa kuendeleza zaidi kuweka nasari. Kwa hivyo karibuni tu tutawapatia polythene bags na net shade zile kwa ajili ya kufanya nasari yao kuendeleza kilimo cha karafuu katika mashamba yao.
Wakulima na wakwezi na wakwezi bomani wakaingia. Wakulima na wakwezi na wakwezi bomani wakaingia.
Kutokana na kuimarika kwa zao la karafuu na kuimarika kwa bei, wananchi wanaojihusisha na zao hili moja kwa moja wakiwemo wakulima, wafanyabiashara, vibarua, wachumaji, waanikaji na wachukuzi, kipato chao kimeongezeka. Aidha, nafasi nyingi za ajira zimepatikana kwa wananchi kutokana na mzunguko wa zao la karafuu.
Na bila pingamizi pingamizi, Mungu kawajalia.
Wakulima na wadau wa zao la karafuu wamehamasika sana katika suala la kulihudumia zao la karafuu. Wanatumia jitihada kubwa kupanda na kuhudumia mikarafuu yao kutokana na maslahi wanayoyapata. Wanasafisha vizuri mashamba na wakati mwingine hutumia mbinu za ziada za kisasa za kumwagilia maji mikarafuu yao inapokuwa midogo. Aidha, shirika la ZSTC limekuwa likienda sambamba na mabadiliko ya awamu, maendeleo ya jamii, kiuchumi na teknolojia, ambapo linazingatia sana viwango vya ubora katika biashara ya zao la karafuu. Shirika limenunua mashine maalum ya kupimia unyevu na kusafishia. Lengo ni kuhakikisha karafuu zinazosafirishwa nje kwa mauzo zinakuwa bora.
Kupitia shirika la ZSTC tumejitahidi sana kuwaletea maendeleo wananchi wetu, hususan wakulima wa zao la karafuu, katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma zilizo bora na mzuri. Miaka hii ya mapinduzi ya Zanzibar tumeweza kutekeleza mambo mengi ikiwemo kuwapelekea huduma wananchi karibu na maeneo yao. Kwa mfano, tumeweza kujenga vituo vya ununuzi wa karafuu katika maeneo tofauti tofauti katika kisiwa chetu cha Pemba. Tumefungua vituo 32 vya ununuzi wa karafuu. Hii imesaidia wakulima kuleta karafuu zao kwa wakati na bila kutembea masafa marefu kwenda kuuza karafuu zao. Lakini pia katika miaka hii 61 ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo inaenda sambamba na miaka 4 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwepo madarakani, tumeweza pia kuimarisha mfumo wetu wa ununuzi wa karafuu. Katika mfumo wetu wa ununuzi wa karafuu kuna vitu vingi. La kwanza tumeondokana na mfumo wa kizamani wa ununuzi wa karafuu kupitia mizani zetu zile za analog.
ambazo kiuhalisia ilikuwa inampa fursa mtendaji wetu wa ZSTC kuona uzito wa karafuu kwa mkulima. Lakini kwa kuwepo mizani za elektroniki ambazo zinaonyesha uzito halisi wa karafuu ambazo tunazipima kutoka kwa mkulima, basi imeondoa malalamiko kwa wakulima waliokuwa wengi.
Alfajiri upepo wa bahari umenijia,
Serikali za mikoa, wilaya na masheha nao ni wadau muhimu katika kuimarisha zao la karafuu. Wanafanya kazi kubwa katika kutoa elimu sambamba na usimamizi na ulinzi wa zao la karafuu.
Siku nitafika Pemba binti Sultana Pwani, nitembeze sehemu zote hadi mwisho.
Wananchi wa mkoa wa Kusini Pemba na Kaskazini kwa ujumla hapa kisiwa cha Pemba wanaendelea kufarajika sana kutokana na zao la karafuu, hasa ukiangalia bei ambazo zinaendelea kupatikana, serikali zinaendelea kutoa kama ahadi ilivyosema serikali kwamba wataendelea kupandisha bei za karafuu kwa mkulima pale ambapo zao linaendelea kupanda katika soko la dunia. Lakini niseme vile vile katika kipindi hichi cha miaka 4 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kuna mambo kadhaa ya kimsingi ambayo yamefanyika kutokana na zao hili la karafuu, hasa katika mkoa wetu wa Kusini Pemba kuna ujenzi mkubwa ambao umejengwa, kuna kitega uchumi kikubwa cha majengo makubwa ya shirika hili la ZSTC ambalo liko Madungu, ambalo linapata tija, ambalo wananchi kwa kweli wanafurahia, na shirika hili linazidi kupanda kutokana na mwendelezo mzima wa zao hili la karafuu.
Sultana Pwani, siku nitafika Pemba binti Sultana Pwani, siku nitafika Pemba binti Sultana Pwani.
Hizo operesheni hizi ambazo tumezifanya za kimkakati, tumeweza kukamata magendo katika maeneo tofauti tofauti, ikiwemo maeneo ya Msuka, hili ni eneo sugu, lakini eneo la Mkia Ng'ombe ambalo ni eneo la Mnarani ambalo pia ni eneo sugu, lakini pia tumeweza kukamata katika eneo la Madenjani ikiwa hili ni eneo moja sugu, lakini pia tumeweza kukamata karafuu katika maeneo ya Mtambo. Haya ni maeneo sugu ambayo yako karibu na bahari na yanahatarisha uchumi wa nchi. Tumeona mafanikio makubwa ambayo tumeweza kudhibiti karafuu hizi, lakini pia ushajihishaji ambao tumeufanya kuona watu ambao wanatimiza magunia 10 basi wanapeleka shirika la ZSTC. Hili suala mimi naomba liwe endelevu. Lakini kama vile ambapo tunaweka benki fedha, basi kwa wale watu ambao hawajataka kuuza karafuu zao, basi wapeleke shirika la ZSTC pale ambapo watakuwa na wasa wa kutaka kuuza, basi watakuwa ni rahisi kuziuza katika lile eneo, kwa sababu tayari karafuu zile zimehifadhiwa katika eneo hilo. Na hilo tunafanya kwa sababu ya kudhibiti magendo, lakini pia kuona kwamba karafuu zote zinabakia katika eneo kisiwa chetu cha Pemba.
Kuishi visiwani mama, kuna utamu wake. Mafia Pemba Zanzibar,
Pemba ni sehemu ambayo ya visiwa, ina bandari bubu nyingi sana, jambo ambalo kwamba lazima kwa KMKM kama KMKM tunajitahidi sana katika kufanya kazi zetu, lakini kikubwa zaidi hapa lazima tuone kuna unapofanya kazi, bila shaka kila mtu anakuwa na watu ambao wanaitwa informers, yani wale ambao watoa habari. Sasa pale ambapo tutakuwa tumejipanga kwa pamoja, lazima tuwaone hawa watoa habari, kwa sababu wananchi wana moyo mkubwa wa kuweza kutoa habari kwamba kuna sehemu karafuu zinatoroshwa, lakini anaona mtu usiku anatoka, anajitoa mwenyewe kwa kwenda kuangalia, analeta KMKM hapa, pengine tunaenda kumkamata watu habari, lakini unakuja kukuta wao kile ambacho wanakamata mzigo ambao una fedha nyingi, lakini kuona kwamba kile ambacho tunajaribu kuwafidia kidogo, angalau kwa kuvuta jasho, kinakuwa kidogo, hakiendani sambamba. Kwa hivyo wananchi wengi wanavunjika moyo kwa haya.
Katika kuadhimisha miaka 61 ya Mapinduzi, shirika linajivunia maendeleo makubwa katika matumizi ya TEHAMA na mfumo katika uimarishaji wa zao la karafuu. Shirika kwa sasa linauza karafuu kwa kupitia mnada wa mtandao online auction camps, tofauti na njia za awali ambapo mteja alikuwa anakuja moja kwa moja. Mfumo huu unapanua wigo wa soko la karafuu ambapo wateja na wafanyabiashara wanaweza kushiriki katika mnada kutoka sehemu yoyote ulimwenguni kwa kutumia mtandao. Aidha, shirika limeboresha mfumo mzima wa malipo ya fedha kwa wakulima wanaoleta karafuu katika vituo vya ZSTC. Wakulima wanalipwa kupitia benki na mitandao ya simu bila ya kucheleweshewa malipo yao. Mfumo huu umewekwa ili kuhakikisha kuwa fedha za wananchi zinakuwa salama. Aidha, kupitia mfumo huu wa kidigitali, mkulima atapata risiti kulingana na kiwango cha karafuu, daraja la karafuu na kiwango cha fedha kwa karafuu zake kupitia simu ya mkononi.
Nasikia ni kuzuri, jioni kuna upepo, eti unanukia marashi ya karafuu.
Katika kipindi chote hata kabla ya mapinduzi ya mwaka 1964, karafuu ya Zanzibar ilikuwa ikisafirishwa nje ya nchi kupitia bandari kuu ya Malindi Unguja, ambapo kufikia mwaka 2024 Shirika la Biashara la Taifa ZSTC limesafirisha karafuu kupitia bandari ya Mkoani Pemba kwenda moja kwa moja katika soko la nje. Hii ni mara ya kwanza kwa karafuu kusafirishwa kupitia bandari ya Mkoani.
Marashi nipoke Pemba oh Pemba, wala sitabaki naenda Pemba ndege naruka.
Tunapata kwa kuuza karafuu, vile vile bei hiyo iweze kuifaidisha serikali yetu, vile vile iweze kumfaidisha mkulima na vile vile iweze kusaidia uchumi wa Zanzibar kukua, kwa sababu ndani ya miaka 4 kama nilivyowaambia, hizi fedha zilizopatikana kwa mauzo ya karafuu nje ya nchi ambao sawa na dola milioni 85.345, basi zote zimekwenda kwenye mzunguko wa fedha wa hapa Zanzibar. Kwa kama tunavyoona miradi mingi ambayo inafanyika hapa Zanzibar, vile vile kuna project mbalimbali ambazo zinafanyika za ujenzi, lakini vile vile kuna Zanzibar tuna import chakula. Kwa hiyo hizi fedha vile vile ni miongoni mwa fedha ambazo zilizokuwa directly zikigusa maisha ya moja kwa moja ya wananchi kwenye uagizishaji wa chakula nje ya nchi, ambapo imesababisha vile vile uwepo wa upatikanaji wa chakula, lakini vile vile kuweza kupata chakula hicho kwa bei ya chini. Bei hiyo iweze kuifaidisha serikali yetu, vile vile iweze kumfaidisha mkulima na vile vile iweze kusaidia uchumi wa Zanzibar kukua, kwa sababu ndani ya miaka 4 kama nilivyowaambia, hizi fedha zilizopatikana kwa mauzo ya karafuu nje ya nchi ambao sawa na dola milioni 85.345, basi zote zimekwenda kwenye mzunguko wa fedha wa hapa Zanzibar. Kwa kama tunavyoona miradi mingi ambayo inafanyika hapa Zanzibar, vile vile kuna project mbalimbali ambazo zinafanyika za ujenzi, lakini vile vile kuna Zanzibar tuna import chakula. Kwa hiyo hizi fedha vile vile ni miongoni mwa fedha ambazo zilizokuwa directly zikigusa maisha ya moja kwa moja ya wananchi kwenye uagizishaji wa chakula nje ya nchi, ambapo imesababisha vile vile uwepo wa upatikanaji wa chakula, lakini vile vile kuweza kupata chakula hicho kwa bei ya chini.
Tukiwa katika maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar, ZSTC imefanikiwa kuanzisha mradi mkubwa wa uimarishaji wa zao la karafuu kwa mashirikiano baina ya shirika la ZSTC na vyuo vya mafunzo Zanzibar, ambapo imeanzisha mradi wa kupanda mikarafuu 10,000 katika mashamba ya vyuo vya mafunzo ili kuongeza uzalishaji wa zao la karafuu kwa maslahi ya taifa. Naam. Mashirikiano ya uzalishaji wa zao la karafuu pia unahusisha ujenzi wa miundombinu ya maji ikiwemo uchimbaji wa visima vitano, ujenzi wa minara na matenki kwa ajili ya kuwezesha shughuli za umwagiliaji na uanzishwaji wa vitalu vya miche ya mikarafuu.
Kama chuo cha mafunzo tumekubali na tutalihuisha mikarafuu hii, au kwetu sisi tumeweka sasa na hichi ni kilimo mkakati kwa lengo, maanake kuna kifanya kiuzalendo zaidi, ili kuhakikisha serikali inakusanya mapato kupitia zao la karafuu, ili serikali iweze kuhudumia wananchi wake kwa kuwaletea maendeleo ambayo hivi sasa tunayaona yanakwenda kwa kasi kubwa sana. Kwa hivyo na sisi tunajenga ari au tuna moyo huo wa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kuliendeleza zao hili la karafuu ili zipatikane pesa kwa wingi, ili miradi yetu ya serikali iweze kupiga hatua zaidi na zaidi kila uchao.
Kwa kuwa kilimo ni uti wa mgongo wa taifa na kwa kuthamini umuhimu wa wakulima na wadau wa zao la karafuu, ZSTC imeona ipo haja kutoa mashirikiano na kuwaunganisha wakulima. ZSTC imekuwa ikitoa miche ya mikarafuu bila malipo kwa wakulima kila mwaka kwa ajili ya kuimarisha kilimo cha karafuu ili kuongeza uzalishaji.
Kwa ufahamu wangu, kabla ya mapinduzi, zao la karafuu shehia ya Mgelema lilikuwa likichumwa na likipatikana kwa wingi sana, lakini tu baada ya kushachuma hapo kabla ya mapinduzi, wakulima wengi wa karafuu, tukishachuma karafuu ilikuwa twalipa madeni tu kwa matajiri, yule kanakopa kilo, yule kanakopa shilingi, yule kanakopa taikisha karafuu. Machumi akimaliza, waondoka mkulima, huna kitu, pesa zote kushalipa kwa matajiri. Lakini baada ya mapinduzi, tunashukuru tunachuma zao la karafuu, tunafanya mambo yetu kama tulivyokusudia, mwenye harusi yake, mwenye jengo lake, mwenye shughuli zake zote za kimaisha, tunategemea zao la karafuu.
Mie na mapinduzi mkubwa mie kidogo kuliko mapinduzi. Nafikiri yapinduliwa serikali hii na miaka 14 au 15 hapo, sipungui hapo, maana nishakuwa na akili zangu timamu na naiona hiyo awamu ya kikoloni, naiona na awamu hii. Kwa kweli tuliumizwa kwa muda mkubwa sana, wazee wetu waliumizwa kwa muda mkubwa mno. Maana hapa Mgelema skuli ulikuwa uipate karibu, basi ndo ukaipate Changa Mjawiri, ukaipate Mtambile, ukaipate Kiambani, ndizo skuli kongwe. Lakini Mgelema miaka yote hiyo ya serikali ya kikoloni palikuwa hapana skuli. Watu wenye rika kama langu mie hakuna ambaye alisoma isipokuwa tumpate elimu ya watu wazima ya kuweza leo kujisaidia mtu kujua jina lake. Lakini hivi sasa Mgelema pana watu wana digrii, pana watu wana master, pana watu wana diploma. Saizi huna mtu unayetaka hapa Mgelema ukamkosa. Twaishukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mengi iliyotufanyia na iendelee kutufanyia, twasema tumpe mitano tena. Kuhusu zao la karafuu, zao la karafuu kwanza, Mswahili alikuwa hachumi karafuu yote. Ikifika wakati wa karafuu mwenyewe ni mmanga tu, mara mwingine yote. Wakati huo kilo kimoja ni ratili 100 za karafuu zilikuwa ni shilingi, kufahamu kwangu mimi, ratili 100 ambacho ndio kilo kimoja ilikuwa ni shilingi 80. 80 hizi 80. Sasa twachukua tunapeleka, hata ikifika mikarafuu hii atakachuma manga, mtu tajiri yoyote haja kukodisha tena mikarafuu yako mwenyewe haja kukodisha tena, kwa sababu kushakwenda ila yote wakati wa masika utaenda chukua pesa ushazila. Sasa kuuliza waitaka nikukodishe tena, waje ikodi mikarafuu hii kwa mara ya pili. Hivyo ndivyo tulivyokuwa wakati wa nyuma, tulikuwa hatufaidiki na zao letu, si wenyewe tulikuwa hatufaidiki nalo. Lakini baada ya mapinduzi mali iko ndani ya mikono yetu, twashukuru, tuzidi kuendelea ndani ya mapinduzi ya Zanzibar.
Kwa kweli miaka 61 ya mapinduzi kwenye zao la karafuu tumepata mafanikio makubwa, kwa sababu zao letu saa hivi limekuza uchumi wetu. Hapo zamani zao la karafuu lilikuwa kidogo bei ipo chini, lakini ndani ya miaka hii 61 ya mapinduzi zao la karafuu limeinuka na bei ipo juu. Kwa kweli tunampongeza sana Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuliinua zao letu la karafuu na sisi wakulima kuweza kutupatia manufaa makubwa sana. Wakati zao la karafuu lilipopandishwa bei, mimi binafsi niliweza nikachuma karafuu zangu na nikapata manufaa makubwa, na hivi ninavyozungumza tayari nimeshajenga nyumba kupitia zao la karafuu. Kwa kweli zao hili limetuinua wakulima, hususan ambao tuna kipato cha chini, sisi ambao tupo katika maisha ya duni.
Zao la karafuu kwetu sisi ni mtaji na zao la karafuu ni uhai.
Watu tunaolima kilimo cha mpunga, mihogo, migomba, minazi, sote tunategemea karafuu. Kwa hiyo tunalima karafuu, tunakwenda kuwekeza katika masuala ya vilimo vingine. Pesa tunayopata ile tunapelekea kwenye vilimo vingine. Kwa maana hiyo, baada ya miaka 61 ya mapinduzi kufikia leo, karafuu bado ni uti wa mgongo na watu wanaitorosha. Alafu utasikia kama mfano Kenya watu wameuza karafuu zaidi ya tani ngapi, ambao karafuu ile ilikuwa tuuze sisi Zanzibar, lakini inakwenda kuuzwa ni mataifa mengine, wanafaidika mataifa mengine. Nakumbuka kama sikosei, kama mwaka 2018 au 17 Kenya ilipata zawadi ya kuuza karafuu nyingi nje ya nchi na karafuu bora, lakini karafuu ile ilikuwa inatoka Zanzibar. Jambo jingine kwetu wakulima, tuache udanganyifu. Karafuu tunakuwa time nyingine tunaanika karafuu vizuri, lakini tunaichanganya na makonyo au michanga. Ikifika pale karafuu baada ya kupekiwa nje huko inakuwa ikifika nje inashuka hadhi.
Upepo unanukia marashi ya karafuu.
Zao la karafuu sasa hivi alhamdulillah, tunamshukuru Rais kapandisha bei na tunajivunia, tunapata ndivyo kufanya shughuli zetu, tunapata kujenga, mtu mwenye matatizo yake anapata kujitatulia, tunapata kuweka akiba kwa pesa hizo hizo za karafuu.
Magendo yamepungua kwa sababu karafuu iliyopandishwa bei, wananchi hawana tena ile ya kwenda kuuza magendo kwa sababu bei ni nzuri, tofauti na hapo nyuma. Kwa sababu zamani tulisikia nasikia kama Kenya ukaenda pishi moja karafuu unaona una 100,000, 200,000, lakini hapa ukaenda unauza 10,000 au 15,000. Lakini tukutana na marais wetu wanapotupenda kutupandishia bei, ikawa magendo hayana sababu ya tena kwenda kule kuuza karafuu zao kutokana na bei iliyoko hapa kwetu sisi, kwa sababu tunategemea zao tu, si hapa hatuna bahari, hatuna sekta nyingine ya uchumi, tunategemea zao la karafuu tu.
Wala sitabaki naenda Pemba ndege naruka, sikia ni kuzuri, jioni kuna upepo, upepo unanukia marashi ya karafuu.
Hususi kuna ardhi nyingine ukiipanda miche haiwezi kukubali, kwa sababu pengine itakuwa ni wakati ambao yale mashimo yatakuwa yanaweka maji mengi sana. Kwa hiyo ule mche kile unapotaka kusurvive kuanza safari yake mpya, unakuwa hauwezi kuanza safari yake mpya kutokana na maji na zile tope ambazo ziko chini, sio? Kwa hiyo lazima uangalie ni wakati gani sahihi wa kuweza kuupanda ule mkarafuu wenyewe. Kwa mfano katika ardhi yenye kichanga kichanga, ile haina matatizo yote, ni ardhi ambayo ukiupanda mkarafuu wakati wote za kuupanda hata wakati wa mvua, lakini muhimu uhakikishe tu maji yasikae katika ule mkarafuu utakapopanda wakati ule.
Katika kuhakikisha zao la karafuu linashughulikiwa vizuri, ZSTC huwapatia bima wakulima wanaopata ajali wakati wa uchumaji karafuu ili kuongeza moyo na ari ya kuendelea kulihudumia zao hili. Bima hiyo ilianzishwa rasmi mwaka 2015-16 kufuatia kuundwa kwa mfuko wa maendeleo ya karafuu. Shirika limekuwa likitoa elimu juu ya upandaji wa mikarafuu, kuhudumia mashamba na kulinda ubora wa karafuu kwa njia mbalimbali kama vile redio, televisheni, magazeti na majarida zimekuwa zikitumika kuwasilisha ujumbe huo. Sambamba na hilo, mikutano ya wakulima na wadau wengine wa zao la karafuu, maonyesho ya sinema vijijini pamoja na machapisho mbalimbali ikiwemo jarida maalum Zanzibar Clove Magazine. Shirika pia limeendelea kuimarisha vituo vya ununuzi wa karafuu na makonyo. Kama ilivyo sera ya serikali ya kuimarisha viwanda, shirika limeendelea kukiimarisha kiwanda cha mafuta ya makonyo na arki za mimea kilichopo Wawi kisiwani Pemba, ambapo kwa sasa kimepata mwekezaji Island Spice Aroma. Shirika limeboresha vyungu vya kukamulia mafuta kwa kufunga vinu vipya. Katika kuhakikisha shirika linapiga hatua kiuchumi, linaendelea kuwekeza katika majengo kwa matumizi ya ofisi na biashara.
Kwa mfano sasa hivi tunavyozungumza, kuna project ambayo ya kuhamisha, ya kutoa kiwanda au ya kuweka kiwanda katika eneo la Kishimbeni ambapo kuna mkaratusi madawa mwingi, na pale tunapeleka kiwanda hicho ili kusaidia wananchi kwa namna moja na namna nyingine kuongeza sisi uzalishaji katika eneo lile, kwa sababu tuna malighafi pale ya kutosha. Na shirika vile vile liko katika mpango kwa mwaka huu Ikifika miaka 62 Rose ikiwa hai inshallah, shirika lina mpango wa kununua mashine kama hizi za kuzalishia mbili za ziada ambazo zitakuwepo hapa hapa Mtakata, na wakati huo pia tutakuwa tushaimarisha mashamba yetu na malighafi itakuwepo vile vile ya kutosha.
ZSTC wakiwa ni wadau wakubwa wa maendeleo, wanaungana na wananchi wote katika kuadhimisha miaka 61 ya Mapinduzi. Waswahili wanasema mcheza kwao huchunzwa. Nasi tunampongeza Rais wa awamu ya 8 wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-2025, Mapinduzi Daima. Karafuu ni uhai, karafuu kwa maendeleo ya Zanzibar.
Nawaombea mzifanye zenu kazi kwa salama na afya, mzifanye zenu kazi kwa salama na afya.